Kwa kuwa mkoa wetu wa Iringa ni mkoa ambao kwa kweli una baridi sana na wanafunzi wengi wamekuwa wakisoma kwa shida kutokana na uchakavu mkubwa uliopo wa shule zetu za msingi, na shule zetu nyingi za msingi toka zimejengwa hazijawahi kukarabatiwa. Nishukuru baadhi ya wazazi wa mkoa wa Iringa wamekuwa wakisaidia katika ukarabati, na Mheshimiwa Waziri nafikiri alikuja akaona baadhi ya shule ambazo tumeanza kuzikarabati. Je, serikali iko tayari sasa kusaidia angalau kidogo baadhi ya shule ule ukarabati ambao wazazi wanafanya na wao serikali ikasaidia japo kidogo ili tuweze kukarabati shule nyingi za Iringa? Swali letu la pili, kwa kuwa pia sambamba na hilo shule nyingi za sekondari maabara nyingi hazijakamilika na wanafunzi wengi sana wamekuwa wakifanya mitihani bila kusoma vizuri kwa sababu ya kutomalizika kwa maabara. Je, serikali sasa inasemeaje kuhusiana na kumalizia maabara ambazo bado hazijaisha ili wanafunzi wetu wa Iringa waweze kusoma na kufaulu vizuri?
Asante sana. Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya dadangu Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mkoa wa Iringa na pamoja na mikoa mingine ina changamoto hizo za uchakavu wa miundombinu, lakini naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu safari zangu za mkoani Iringa, tulipofika pale katika manispaa ya Iringa, alienda kunionyeshea akiwa na timu yake pale miongoni mwa shule ambao yeye mwenyewe na wadau wenzake waliweza kushiriki katika ukarabati. Hata hivyo, lengo la serikali yetu kuhakikisha tunafanya kila liwezekanalo tufanye ukarabati wa shule hizi. Ndio maana juzi juzi serikali yetu imetoa zaidi ya shilingi bilioni 35.5 kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kazi katika mamlaka ya serikali za mitaa kubadilisha miundombinu hiyo. Lakini hata hivyo, nikiri wazi kwamba katika swala zima la maabara kweli kuna changamoto kubwa, kama lengo la serikali lilivyo kwamba ajenda yetu kwa mfano katika bajeti ya mwaka 2019/20 ambayo nimewasilisha hapa bungeni siku chache zilizopita, zaidi ya shilingi bilioni 90.08 tunazielekeza katika maeneo hayo, lakini karibuni bilioni 58 kati ya hizo zinaenda katika elimu ya sekondari, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba maabara tunaziimarisha katika maeneo yetu, na ndio maana juzi juzi tumetoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 16 ambazo tunaenda kununua vifaa vya maabara kwa lengo kubwa kwamba vijana wanapokuwa sekondari waweze kusoma vizuri masomo yao.